Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumamosi, wiki ya pili ya Kwaresma. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Nabii Mika sura ile ya 7 mstari ule wa 14 hadi 15 na mstari ule wa 18 hadi ule wa 20. Somo letu la Injili ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ile ya 15 mstari ule wa kwanza hadi wa 3 na mstari ule wa 11 hadi ule wa 32. Unapoyasoma masomo haya yote mawili kwa pamoja, unapata ujumbe huu kwamba toba ya kweli, kufanya toba ya kweli, upendo wa Mungu na msamaha wake. Kwa hiyo tunapofanya toba ya kweli, tunaonja vile vile upendo huu wa Mungu na msamaha wake kwetu. Somo hili la kwanza linaongelea kuhusu hiyo toba ya kweli. Na toba ya kweli ndio mwaliko tunaoalikwa. Kama tumetenda dhambi, tumeenda kinyume na matakwa ya Mungu na upendo wa Mungu, basi yeye yuko tayari kutupokea upya. Lakini hapa tunatakiwa kumrudia yeye kwa toba ya kweli, na tendo hili litoke ndani, kwamba ule utayari wa kuyaacha hayo, na yeye yuko tayari kuanza na sisi bila shida yoyote. Na maandiko matakatifu yako wazi katika jambo hili. Kwanza kabisa tunaona kutoka kitabu kile cha nabii Isaya ile sura 55 mstari wa 6 hadi wa 7, sema Mungu hapendi mtu mwovu aangamie, bali aache dhambi zake amfuate, basi naye atamrehemu, naye ataanza upya naye. Na Mungu wetu huyu katika tendo hili tunapojisalimisha kwake, hatazami historia yetu mbaya, bila anatazama utayari wetu na kuanza upya na sisi. Na hapa ndipo tunapoona upendo wa ajabu, kwa sababu Mungu wetu si Mungu wa kisasi, ni Mungu ambaye anafurahi pale mmoja anapotoka, basi anapomrudia yeye ndiyo furaha yake kubwa. Na iko mifano mingi hasa hii tusoma mwinjili Luka hii sura 15, unaona wale 99 waliokuwa mikononi salama, lakini yule mwanakondoo mmoja aliyobaki porini ilibidi kuacha wale 99 na kwenda kumfuata yule mmoja. Angalia ile simulizi la Yesu pia kuhusu yule mama mwenye zile fedha shilingi zile 10, basi ilipopotea moja alifanya juu chini kuitafuta, na alipoipata aliwaita marafiki zake na kuambia furaha yake kwamba kile kilichopotea kimepatikana. Na ni katika maana hiyo hiyo sasa ya upendo wa Mungu na msamaha tunaona ili Yesu analosimulia kuhusu mwana mpotevu. Kwa kweli haikuwa jambo la kawaida tena kwa mtoto wa mwisho katika familia kuomba sehemu ya urithi wake ingali wazazi wake wakiwa hai. Na hili lina maana tofauti tofauti katika mila na desturi zetu. Ni kitu ambacho hauwezi ukadai, ila baba mwenyewe anajua wakati gani unafaa na anakupa sehemu ya mali yake, na wewe pia kama mtoto katika urithi. Au katika hatua ambayo basi anaona maisha yake yamefika mwisho, basi anawaita watoto, anagawa mali yake. Huu ni utaratibu ambao ni wa kawaida, lakini alichokifanya kijana sio swala la kawaida. Lakini pamoja na hayo yote, kuonyesha upendo na huruma yake, huyu baba mzazi anaamua kutoa kadi ya matakwa ya huyu mtoto. Anachukua, anaondoka, anaenda kustarehe kama alivyopenda na anavyojua. Ni simulizi wote tunalifahamu. Na mwisho wa siku maisha yalimbadilikia, akawa naye ni mhitaji. Basi akajishikamanisha hapa na pale, akapata kazi ya kulisha nguruwe, akawa anakula anachokula nguruwe. Lakini mwishowe alijirudi mwenyewe akasema hivi, kuna sababu gani mimi niendelee kuteseka? Baba yangu yuko hai, baba yangu bado ana uwezo. Kwani isingetosha kumwambia sistahili kwanza kuwa nimekosea wewe Wewe na Mungu, sistahili kuwa mwana wako, lakini najua kwa huruma wake Baba atampokea. Kwa hiyo alipokata shauri hili anarudi. Angalia huyu baba kumpokea huyu kijana wake, hakutazama au kumuuliza amewezaje kutumia kile alichompa. Moja kwa moja physical appearance yake, alivyo, yani muonekano wake wa nje ilionyesha jinsi alivyopigika. Na cha kwanza anasema leteni vazi bora, kavikwa. Leteni pete, kavikwa pete. Leteni viatu, sandals, akapewa sandals. Haya, akawaambia wafanyakazi, chinjeni ndama, kwa tunafanya sherehe kwa sababu huyu mwana wangu alikuwa amekufa, amefufuka, alikuwa amepotea, sasa hivi amepatikana. Tuna kila sababu ya kusherehekea. Uhai ni kitu cha ajabu. Hiyo ndio furaha ya Mungu kwetu tunapofanya toba ya kweli na kumrudia. Lakini angalia upande wa pili, huyu mwana kaka ya huyu kijana mwana mpotevu, anapotoka shambani alipokuwa, anasikia kelele, nderemo na vifijo nyumbani. Anauliza kuna nini? Basi anaambia ndugu yako uliopotea amepatikana, yuko nyumbani na baba amefanya moja mbili tatu. Tendo hili linamuumiza badala ya kuwa furaha. Kwa nini unaumia mwenzako anapomrudia Mungu? Kwa nini unapata huzuni mwenzako anapoacha tabia mbaya na kumfuata Mungu? Na katika hili wapendwa, hata katika maisha ya kawaida kuna watu ambao walikuwa wanaishi maisha mabaya sana, wakaamua kumrudia Mungu. Wakati mwingine hatuamini kama inawezekana, lakini vile vile tunawapa majina ya ajabu, majina ya ajabu kuwakatisha moyo. Na hili ndilo Yesu analowaambia Mafarisayo. Wanahubiri kuhusu mbingu, lakini wao wenyewe mbingu hiyo hawaendi. Wanaweka masharti ya ajabu. Mungu wetu hana masharti hayo. Ni wewe tu kutambua mimi ni mkosefu, nahitaji huruma na msamaha wa Mungu, na yeye yupo. Na yeye anasema mimi kwa kweli nipo na wazieni mema. Soma kitabu kile cha nabii Yeremia sura ile 29 mstari wa 11 kwamba anasafiri na sisi wakati wote kututakia mema. Ni wewe na mimi tu kuanza upya. Wakati mwingine tunajisikia taabu kumrudia Mungu kwa sababu bado tumebaki katika zile ndoto zetu, nafasi zetu za maisha ya juu. Tulikuwa watu fulani, lakini sasa hivi sio watu wale tena. Kama ulipanda ukafika juu, kula kufai tena, shuka, shuka chini kwa unyenyekevu mkubwa, anza upya, fanya toba ya kweli na majuto ya dhambi. Na huyu Mungu ni msamaha, ni huruma, ni upendo. Hahesabu historia yetu mbaya, ila anataka tuanze upya, ukurasa mpya katika maisha yako. Na hili ndio azma kubwa na tendo kubwa ambalo tunaposhiriki sakramenti ya upatanisho, tunapoenda pale hiki kiti cha huruma, baba huyu ambaye ni padre yuko pale, anakupokea kama mwana wake, hahesabu ukubwa au udogo au wingi wa dhambi. Yuko pale kukupa uonje hiyo huruma na upendo wa Mungu, na wewe weke maazimio ya kuacha. Hiyo ndiyo toba, toba ya kweli na kuacha dhambi. Hiyo ndio tunaiko kufanya hasa katika kipindi hiki na kipindi chote cha maisha yetu kama Wakristo na wafuasi wa Kikristo, kuanza upya naye, kuishi maisha ya ufufuko, maisha ya ufufuko kama anavyotuambia Mtume Paulo katika barua yake kwa Wakolosai ile sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3, anaposema kwamba kama kweli tumekufa na kufufuka na Kristo, tuyatafute yale ya juu kule Kristo alipo, sio haya ya chini chini. Na kutafuta yale ya juu kule Kristo alipo ni kuishi maisha ya ufufuko, na maisha ya ufufuko maana yake ni maisha yenye kumpendeza Mungu. You have to make a U-turn in your life, kufanya mabadiliko kweli, mabadiliko ambaye hata kama anakugharimu, yafanye mabadiliko ya kweli katika maisha yako, na kuacha hayo na kuanza upya. Huu ndio wito ambao Bwana wetu na Mwokozi wetu anatutaka tuishi, na tukilifanya hivyo, basi tuko sehemu salama, Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Ee Bwana Mungu, tunaomba neema na baraka zako ili tuzame ndani ya maisha yetu, tusitazame aibu ya dhambi, bali tutazame huruma na upendo wako na msamaha. Kwani ee Mungu, huruma, wema na msamaha wako ni mkubwa kuliko dhambi zetu. Mara zote tutazame neema hiyo na baraka na sio aibu ya dhambi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Niwatakie Jumamosi njema, ila usisahau kushare, ku-LIKE, ku-SUBSCRIBE na ku-COMMENT ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari hizi. Basi nikutakie wikendi njema, na mara zote tuendelee kumtafuta Mungu, kutafuta sura yake, kwa sababu yeye muda wote anapatikana. Ni wewe tu kuwa tayari na kuanza naye upya, na utaonja upendo na furaha hiyo ya Mungu juu yako. Amen.